Tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2000, mchungaji Adeleke alibahatika kupata mtoto wake wa kike wa kwanza, na hii siku ndo alikuwa akimtoa mke wake hospitalini kujifungua. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, walikuta barabara imefungwa na watu wasiojulikana. Dereva alisimamisha gari na washikaji walisalimia vizuri tu. Wakauliza, mnatokea wapi sasa hivi? Mchungaji Adeleke akasema, tafadhali tunatokea hospitali tu hapo. Kuna nini kuhusu hospitali? Pasta akasema, tafadhali mke wangu ametoka kujifungua. Huyu mshikaji akachomoa chuma kutaka kabisa kumsikiliza. Kiuhalisia wa jamani huwezi toa mabarabarani. Pasta Adeleke aliwaomba, lakini washikaji hawakumsikiliza. Mwisho akapiga risasi wakakopoa ile begi kisha wakakimbia. Mchungaji Adeleke alibaki akilia sana huku damu zimetapakaa mikononi mwake. Jina la movie ni Shadow of Betrayel. Ina funzo kubwa sana kwa kila umri. Ujumbe mfupi kwenye screen unatuambia kwamba wakati mwingine mtu mbaya pia hushinda. Utaielewa tu hii sentensi hapo utakapotizama movie mpaka mwisho. Miaka 25 baadaye tunamuona mchungaji Adeleke. Anamwambia binti yake, umechelewa tena. Binti anasema, sikutaka kuondoka bila kusali baba. Baba akasema, ulimwengu ni mkubwa sana Labake. Uiathiri sura nzuri lakini uadhibu usafi. Unapaswa kuamua ni vazi gani utalivaa kila siku. Binti akasema, nitaendelea kuyaishi maneno yako baba. Baba akasema, hapana, beba maneno ya Mungu. Yangu yanaweza kuwa sio makamilifu, lakini ya Mungu ni ya milele. Binti jina lake ni Labake, na leo ilikuwa ni siku ya kurudi chuo, hivyo amekuja kumwaga baba yake. Na huwa anakaa hostel, yani huko huko chuo. Kabla binti yake hajaondoka, baba ilibidi apige goti chini wakaanza kusali. Baada ya kusali, mzee akasema kwamba nina kitu kwa ajili yako. Kisha akakitoa mfukoni akamkabidhi. Ilikuwa ni cheni fulani vyenye msalaba. Akasema, ni ya mama yako, alisema nikupatie wewe. Hii inaonyesha dhahiri kabisa mama hakubahatika kupona ule siku wa tarehe 13, yani alifariki, na mzee ndiye alimlea binti yake mpaka hapa alipofika. Baada ya kila kitu, binti aliaga kuondoka. Moja kwa moja mpaka hostel anayokaa Labake. Alikuwa na rafiki yake ambaye jina lake ni Chioma. Chioma na Labake wanakaa kwenye hiyo hosteli moja, na hapo hapo tayari kabisa kwenda kanisani. Chioma akatoka chini akamwambia, mchukue hiyo hapo uvae, maana unaonekana kama mjane tunaelekea kwenye mazishi. Akasema, vaa hiyo na usiniambie baba amesema nini wala nini. Unajua inaonekana vizuri kwangu kwa hiyo vaa itakufaa pia. Sasa huku kuvaa cheni inaonekana sio vitu vya Labake kabisa. Mida baadaye huku kanisani watu walikuwa wakiimba na kusifu, na asilimia kadhaa ya watu kwenye hili kanisa walikuwa ni wanachuo. Pale pale akaingia mshikaji mmoja jina lake ni Sunday. Mdada mmoja alipomuona tu ikabidi amuonyeshe mwenzake. Mshikaji anaonekana anawavutia sana wasichana wa chuoni kwao. Wakati huo Labake alikuwa pale mbele akiimba. Huku kwa Sunday alikutana na mshikaji wake jina lake ni Yomi. Akamuuliza, oya, unamwangalia yule msichana anaimba kwa sauti kubwa pale sivyo? Yomi akasema, hapana, mimi ninasali. Jamaa akamwambia, unaangalia. Kuna utofauti na uona na kuelewa wewe. Yomi akaendelea kusali. Mwamba akasema, yuko vizuri yule. Huyu ndo Sunday is the hot cake. Huku nje baada ya ibada, Sunday alikuwa na kibinti kingine hivi. Kikawa kinamsifia sana kwamba nguo yake ni safi sana. Una uhakika haijaoshwa na malaika watakatifu kweli? Malaika watakatifu? Sunday alicheka sana. Wakati ule ule Yomi alikuwa akipita kwa nyuma pale. Akamuona Sunday akawa anamsikitikia tu. Yomi ikabidi afuate mambo yake tu, amwache Sunday aendelee kumdanganya mtoto wa watu. Mida baadaye Labake na Chioma wapo tayari kwa ajili ya kuondoka. Yomi alifika pale na akaomba wasaidie mizigo kisha wakaondoka. Yomi akiwa mbele, Chioma akamwambia Labake kuwa huyu Chachiboy anaonekana amekupenda, lakini sielewi kwa nini ulioni hilo. Hapana bana, ni mkarimu tu. Pale pale akatokea Sunday akaanza kumuita Yomi. Akamwambia, wewe nitambulishe kwa marafiki zako, unafanya nini? Yomi akawatambulisha. Sunday the hot cake akampatia na mkono kabisa. Akawa anamwambia ni kama Mungu alichukua muda wa ziada kukuumba wewe. Chioma akasema, wanaume waongo na wachokozi. Kwa hiyo unataka kusema nini sasa? Ina maana Mungu alikuwa na haraka alipokuwa ananiumba mimi? Hapana Chioma, wewe tulia kwanza. Mungu hakuharakisha chochote kile, hasa si kwa mtu mwenye thamani kama wewe. Sasa Chioma ana wivu, kwa nini nasifia shoga yake ila sio yeye? Na hii huwa ni mbaya sana. Baada ya pale Sunday akaondoka. Mida usiku alikutana kwenye ushirika wa kiroho ama unaweza ukasema fellowship. Ulikuwa ni wakati mzuri ambao walijifunza Biblia kwa pamoja. Baada ya watu wote kutawanyika, alibaki Sunday, Yomi, Chioma na Labake. Basi stori zilikuwa nyingi zilizowafanya wajuane kwa kiasi. Baadaye aliporudi hostel, Chioma alikuwa akijaribu kumdadisi Labake ajue kama amempenda Sunday. Akawa anaongelea jinsi walivyokuwa wakitizamana na jinsi walivyokuwa wakiongea. Labake akamwambia, mwache utani bana. Mimi si kati ya wasichana wanaomfuata huyo jamaa. Yeye huzungumza na kila mtu kwa namna hiyo. Oh, ni sawa, lakini haangalii kila mtu kama anavyokuangalia wewe. Kuwa makini. Wanaume kama Sunday wanajua jinsi ya kukutizama machoni na kukubadilishia hata jinsi unavyojiona. Lakini unafahamu kwamba anaishi kwenye hili jengo. Kwa hiyo anaweza katusikia au? Hey. Mtizame Chioma vizuri kwenye macho yake. Anaonekana kabisa amempenda Sunday. Na nahisi Sunday atakuwa anamtaka Labake. Hivyo anajaribu kuchunguza kiundani zaidi ili ajue kwamba kama Labake amempenda Sunday au hajampenda. Kwenye stori zao, Labake akasema kwamba yeye hajawahi kufikiria kama anaweza kaolewa na mtu wa kanisani. Toka lini? Chioma aliuliza. Labake akasema mimi sijui, ila nataka kitu cha tofauti tu, kitu ambacho hakipo kwenye kundi hili, akimaanisha wanaume wa kanisani. Chioma alitaka kujua zaidi, lakini Labake akamkatisha akamwambia kwamba wataongea siku nyingine. Baada ya pale Chioma akamsisitizia Labake kwamba kama Sunday akikuomba mtoke, tafadhali nipe taarifa mapema tu, kwa sababu unahitaji siku 3 za kazi za kujipanga kiakili na kihisia. Basi wakawa wanacheka pale na nini, mwisho ikabidi waingie kulala. Labake aligeukia upande wa pili, Chioma akawa ameshikilia simu, lakini zingatia jicho ambalo Chioma alimkata Labake, linaonyesha kabisa ana chuki ya ndani juu ya Labake. Huku kwa Sunday sukari Watoto na Yomi na wao pia walikuwa wakizungumzia habari zile zile, walikuwa wakimzungumzia hasa Labake. Sunday akamuuliza Yomi, vipi kuhusu wewe, una hisia naye? Si ndio? Okay, mimi nina hisia naye pia na nahisi ninampenda zaidi kuliko wewe. Niambie tunaitatuaje hili? Yomi akauliza kutatua nini? Sunday akafikiria kwa muda, akasema hebu ngoja nione kwanza. Akanyanyua macho juu kidogo anafikiria hivyo, akasema hebu tufanye beti. Sasa Sunday alichokuwa anakitaka hapa, alikuwa anataka ashindane na Yomi nani atakayempata Labake wa kwanza. Jamaa akawa anadai kwamba mtu wa kwanza atakayefanya naye mapenzi ndio huyo atakayekuwa naye. Sunday akamwambia Yomi kwamba anampatia wiki 2 afikirie hilo swala. Wiki kisha atapatikana mshindi na mshindwa. Hivyo atakayeshinda anatakiwa apewe 200,000 naira. Yomi hakukubaliana kabisa na Sunday. Siku iliyofuata baada ya chuo, Yomi, Labake na Chioma walikutana kwenye restaurant moja kwa ajili ya kupata chakula. Sasa Chioma akawa anamdadisi Yomi ili ajue kama anampenda Labake. Yomi akasema sio kama hivyo, ni kwamba tu nina hisia nzuri kwake. Kuna kitu fulani kuhusu yeye, namna anavyojiweka, kuna amani fulani anaibeba, na kila ninapokuwa karibu naye mawazo yangu hutulia na akili yangu huwa wazi. Ninapenda kuwa karibu na roho ya aina hiyo. Ni hivyo tu. Amani ya bure aliyoibeba. Au ni maneno matamu ya bure. Sasa usijiulize sana kwa nini Chioma na maswali mengi sana kwa hawa jamaa. Mwanzo alitaka kujua kama Labake anampenda Sunday. Sasa hivi anataka kujua kama Yomi anampenda Labake. Utajua tu muda si mrefu kwa nini anafuatilia sana. Baada ya hizo story walianza kupiga story za darasani. Siku iliyofuata kama kawaida, huwa wanakutana kwenye ushirika wa kiroho. Basi Labake alikuwa akisali sana. Cheki jicho ambalo Sunday anamkata Labake. Hey. Labake naye alifumbua macho akamtizama Sunday. Sunday akapotezea hivi. Hawa jamani, na uhakika maombi yao yatafika popote, yataishia hapo mawinguni kwenye mwewe. Maana sio kwa kuangalia na hivyo wakati wa kusali. Baada ya siku, Labake alikuwa anajiandaa kutoka. Pale pale akawa anakumbuka usia ambao baba yake alimpa. Baba alimwambia kwamba si kila kitu kinachong'aa ni dhahabu, baadhi ya mwanga kupeleka gizani, kwa sababu uzuri wako haupo ili dunia ikuamulie maana yake. Ni zawadi, si silaha. Dunia hii itajaribu kukuvisha vitu visivyolingana na roho yako kabisa. Usivae kelele zao mwanangu. Akimaanisha kwamba asisikilize maneno watu wanasema nini. Mtu anaweza kuwa kusema wewe kila siku unavaa vibaya. Sasa kulingana na kule kukusema, unaweza kusema ngoja na mimi nianze kuvaa kama wao, ukajikuta unaelekea gizani. Haya maneno Labake amekumbuka sababu moja tu. Hapo amejiandaa kuvaa ili atoke, lakini nguo alizozivaa zimstahili kabisa kulingana na sifa yake. Basi ilibidi afungue kabati na kubadilisha nguo tu. Huku nje tunakutana na Sunday sukari ya warembo. Akiwa anapita hapa akakutana na Chioma. Chioma akamuuliza, kwa hiyo utapita hapa hivyo tu? Hakuna hata cha jioni njema, ucheki. Sunday ikabidi amsogelee Chioma. Nadhani wanawake watakatifu kama wavutii na wanaume. Kuwa mtakatifu haimaanishi uoni au una mvuto. Na zaidi ya yote, na wajua wale wazuri wakinipuuza. Huwa naligundua hilo. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nina mvuto, sio? Chioma akasema nilisema umeonekana, kuna tofauti hapo. Sasa Chioma anajaribu kutaka umshikaji awe karibu naye kwa njia yoyote ile, lakini Sunday alikuwa akimpotezea sana, na hata akawa anashangaa na ujasiri gani wa kumsimamisha mwanaume, akisema kwamba yupo tofauti kabisa na Labake, na anashangaa pia wamewezaje kushare chumba. Chioma alicheka sana akasema, Labake, kuna namna nilijua tu ataingia kwenye haya mazungumzo, lakini usijali, sihitaji utakatifu wa wanaume kama wewe. Najua hata kukamata vimulimuli wakati wa mchana. Ukichoka kufuatilia watakatifu, unajua mwenye dhambi upo wapi. Kisha Chioma akaondoka pale. Alimaanisha kwamba mshikaji akichoka kumfukuzia Labake mtakatifu, basi amfuate mwenye dhambi. Hey. Sunday akasema hakuna shida, kisha akaondoka pale. Baada ya siku, Sunday alikuja maeneo kukutana na Labake. Baada ya muda kidogo Labake alifika pale, walisalimiana kisha wakakaa. Sunday akawa amini kama Labake kweli angeweza kufika pale. Labake akasema ilikuwa karibu nipuuze, lakini sijui, mahali hapa panaonekana pa amani sana. Sunday naye akaanza kuongea mambo yake. Mwisho ikabidi aanze kumsifia sana yani. Labake naye alitamani kujua vitu vingi sana kumhusu mshikaji. Sunday akasema nilikulia katika nyumba tatu tofauti za watoto yatima. Nilijifunza haraka, ukikaa kimya wanakupuuza, ukiwa mwerevu sana wanakutumia, na kama usemi sana unatabasamu kidogo tu, labda wataanza kukuamini. Labake akasema hiyo lazima ilikuwa ngumu sana. Jamaa akasema hapana, ilikuwa ni mafunzo tu. Sikia, dunia ni kama uwanja wa vita, ni kama mchezo wa kuishi, na baadhi ya watu hupata mwanzo mzuri zaidi. Labake akauliza hayo yote yalikubadilisha kwa namna gani? Mwamba alianza kuongea kiasi kwamba ukimsikiliza unamuonea huruma. Mwisho kabisa akataka kumgusa pajani Labake. Labake akamkwepa. Jamaa akasema huna wazo kabisa kwa kile unachokifanya kwenye akili ya mwanaume, si ndio? Labake akasema nadhani nimepata amani ya kutosha kwa leo. Kisha akaaga kuondoka pale. Jamaa akamwambia kesho atakuwepo pale muda ule ule. Labake aliondoka tu. Huko hostel Labake alirudi salama. Basi rafiki yake alimshangilia sana kumuona. Akawa anataka kujua ni kitu gani kimeendelea huko. Labake alimsimulia kama ilivyokuwa kwamba mshikaji alikuwa akiongelea juu ya utoto wake na nini. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinatia huruma sana. Chioma akajibu, msikilize kwa makini. Akasema hivyo ndivyo wanaume kama Sunday wanavyoishi. Watakwambia kuhusu mambo yao yaliyopita, watachanganya kidogo na maandiko matakatifu ndani. Kisha wanakuongeza kwenye maumivu yao, na kabla hujatambua moyo wako unakuwa sio wako tena. Labake akauliza, tatizo lako ni nini kwani? Hujampenda au? Akasema mimi siamini mwanaume kama Sunday. Sunday ana mvuto wa kipekee na kila mtu anamhitaji, lakini mvuto wa bei rahisi huwa na hatari. Watu wa kweli ni vigumu sana kuwafahamu. Mpaka hapa nani atakuwa amemuelewa Chioma? Kama umemuelewa niambie hapo chini kwenye comment. Lakini ni dhahiri kabisa Chioma hataki kabisa Labake awe na yule mshikaji. Huenda Chioma yupo sahihi kwamba Sunday ni mtu mbaya, au anajaribu kumpandikizia Labake chuki ili amchukie mshikaji ili ampate kwa manufaa yake binafsi.
Tuendelee kuangalia. Chioma akamsisitiza kwamba hataki apotee kabisa na anampenda vivyo hivyo alivyo. Labaki akasema mimi sitaenda popote pale. Labaki akashika kioo akaendelea kujifuta makeup. Uso wa Chioma ukabadilika, anakuwa na furaha na hapo hapo inapotea. Labaki aliuliza kama kuna chochote chakula. Chioma akasema hakuna kitu. Labaki akauliza kwa nini hauli leo? Akasema hakuna kitu jikoni kule. Labaki ikabidi atoke pale kwenda kuangalia. Tizama Chioma anavyomwangalia kwa jicho baya. Mida usiku Labaki alikuwa hostel akisoma Biblia. Akaangalia sasa akakumbuka kwamba mbona Chioma hajarudi mpaka sasa hivi. Ikabidi amtumie meseji. Chioma akasema yupo njiani anarudi. Basi Labaki aliweka simu pembeni kisha akafunga Biblia tayari kwa kulala. Muda ulienda, ilikuwa ni mida kama ya saa 5 hivi na dakika 47. Kumbuka wakati anamtumia message Chioma ilikuwa ni saa 2, lakini mpaka sasa hivi Chioma inaonekana hajarudi. Pale pale alionekana mtu akiingia chumbani kwa Labaki na alikuwa kinyata sana, anaonekana kama ni mtu mbaya hivi. Alipanda mpaka kitandani, Labaki akauliza nani hapo? Jamaa alimkaba Labaki. Na huwezi amini kilichotokea baada ya hapo. Huyu mshikaji alimfanyia vitendo vya kiovu sana, yani alimbaka. Atakuwa ni nani sasa na kwa sababu gani? Mida asubuhi Labaki alikuwa akilia sana kwa tukio lililotokea jana usiku. Wakati huo alikuwa ameshikilia picha mama yake akiitizama tu. Alitamani hata mama yake angekuwepo pale. Ukweli kabisa kwa mtu kama Labaki, kitu kama hiki kikutokea unahisi kama dunia sio yako. Yaani we ni mtu wa Mungu, unasali, unaimba kwaya, unafanya kila kitu kinachompendeza Mungu na pia una hofu ya Mungu. Lakini kwa nini wewe? Kwa nini wewe ufanyiwe vitendo vya kiovu na sio mtu mwingine? Labaki anahisi kama kosa ni la kwake. Hakupiga kelele na labda angepiga kelele huenda kuna mtu angemsikia na akamsaidia. Akiwa pale na huzuni, Chioma aligonga mlango, kisha akaingia. Akaomba msamaha kwamba jana alishindwa kurudi. Mwisho akahisi kama Labaki hayupo sawa hivi. Alipojaribu kumuuliza Labaki alimpotezea tu. Akamuuliza umepata ndoto za kutisha tena? Labaki akasema ndio. Basi Chioma akamwomba msamaha tu pale. Kisha Labaki alitoka akisema anaenda kanisani. Chioma akamuuliza una uhakika unataka kupumzika? Huonekani kama uko sawa. Labaki akasema nishasema niko sawa. Akatoka tu kwenda kujiandaa. Je, unahisi Chioma atakuwa nyuma ya huu mchezo? Niambie hapo kwenye comment. Mimi pia sijui. Baadaye wakati Labaki anatoka, Yomi alikuwa akimtizama huku akinena kwa lugha. Mwisho akasema Mungu tafadhali nisamehe. Inaonekana kuna kitu anakijutia huyu jamaa. Huku ndani kwa Chioma alivyobaki akaanza kusema kwamba si kwamba yeye ni wa kwanza kupitia hali kama hizo. Watu husema mimi ni jasiri, mrembo, mwenye bahati pia, na ninapata usikivu wakati wote ninapouhitaji. Lakini hawajui gharama iliyonifanya kuwa msichana huyu nilivyo. Nilikuwa na miaka 16 tu. Mwanaume aliyeniambia kuwa mimi ni mrembo alikuwa na pumzi iliyokuwa inanuka harufu ya pombe ya mitende na supu ya pilipili. Alinipa naira 5,000 na kuniambia nisimwambie shangazi yangu kabisa. Na sikusema, niliambia nafsi yangu kwamba hiyo ilikuwa ni nguvu yangu na kama ningeimiliki hakuna angeweza kuitumia dhidi yangu. Lakini ndani kabisa inaumiza, hasa wanapochagua wasichana kama Labaki, wasichana ambao bado wenye upole wao na wasiostuka pale wanaume wanapopandisha sauti. Simchukii, ni kwamba ningetamani watu wanilinde kama wanavyomlinda yeye. Pause kwanza. Tumesikia? Turudi sentensi ya kwanza alafu turudi nikueleze. Chioma alisema si kwamba yeye ndio wa kwanza kupitia hali kama hizi. Watu husema mimi ni jasiri, mrembo, mwenye bahati na napata usikivu wakati wowote pale ninapoutaka. Sentensi yetu sisi ni hapa, si kwamba yeye ndio wa kwanza kupitia hali kama hizi. Hii sentensi inamaanisha kwamba Chioma anajua kila kitu juu ya tukio lililomtokea Labaki jana usiku. Niamini mimi. Hey, tuondoke. Tuendelee sasa. Chioma anaonekana kumwonea wivu sana Labaki. Japo kasema amchukii, lakini kuna vitu anavitamani afanyiwe kama anavyofanyiwa Labaki. Basi alivaa wigi lake pale akawa anajitia moyo kwamba kila kitu kipo sawa. Upande wa pili huku chuoni, Labaki hakuwa ni mtu mwenye amani wala furaha. Hata alipomwona Sunday the Hot Cake hakutaka kumshobokea kabisa, ilibidi aondoke tu pale. Mida usiku Sunday alikuja kununua chakula. Akiwa pale, Chioma alifika na akamsalimia akiwa na furaha sana. Akaanza sasa kujipendekeza. Baada pale akaagiza chakula kama ambacho Sunday amekiagiza. Kisha akamuuliza kwamba umekuwa ukionekana kiajabu ajabu hivi karibuni, au ni mimi tu ndo naona? Jamaa akatoa tu kadi kisha akalipia vyakula vyao wote. Chioma akaanza kumsifia. Kisha Chioma akasema kwamba nimefikiria vitu vingi sana. Yaani inakuwaje mtu ambaye alikuwa akitabasamu wakati wote muda ibada anakuwa na siri nyingi sana zilizofichwa machoni pake. Sunday hakuonekana kupenda kabisa uchokozi wa Chioma. Mwisho ikabidi atabasamu akamuuliza, Chioma, bado tupo kwenye utani wa kimapenzi au unanituhumu kwa jambo fulani? Chioma akamwambia mimi sikutuhumu kwa chochote kile, ila nimegundua na ninaelewa pale mwanaume anapojaribu kuficha vitu, kwa sababu mimi pia kuna vitu navificha. Lakini sikia, una bahati kwa sababu mimi si mtu wa kuhukumu, hivyo sihitaji kujua siri yako ni nini. Mimi ninachojua ni kwamba kama ninahitaji kitu kutoka kwako, ni lazima utanipa na ni kwa hiari. Baada ya pale Chioma akaondoka. Inaonekana Chioma kuna kitu anakijua kuhusu huyu mshikaji. Baadaye Sunday alipofika ofisini kwake, si akaanza kuleta mada za ile 200,000 iliyobeti. Akanamwambia kwamba yeye tayari ameshaichapa, yani ameshalala na Labaki. Yomi hakuamini kwa sababu anamjua Labaki sio mrahisi kiasi hicho. Mwisho akamwambia kwamba kama kuna chochote umekifanya mimi sipo kwenye hilo swala. Afu mwanangu mimi sina deni kwako tafadhali. Sawa Pastor Yomi, Pastor Lover Boy, wewe jifurahishe tu wakati mimi naishi maisha yangu. Kisha mshikaji akachimba. Lakini jamaa akasema tayari kashalala na Labaki. Kivipi? Au yeye ndio yule mtu ambaye aliingia ule usiku? Tusishuku sana, hatuna uhakika.
Upande wa pili kwenye hosteli ya kina Labake, Labake alikuwa amekaa na furaha kabisa. Hata chakula alipoletewa na Chioma kilikuwa kipandi kabisa. Wakati huo babake pia alipiga simu. Mzee alikuwa akiuliza ni kwa nini wiki hii binti yake hajampigia kabisa. Akamuuliza unaendeleaje? Labake akasema nipo sawa. Mzee akamwambia kwamba una uhakika upo sawa kweli? Labake alimwambia vitu vingine kabisa baba yake, akamwambia ukweli kwa kitu kilichomkuta. Mwisho mzee alimpa maneno ya kumtia nguvu na kumtia moyo. Baada ya pale wakaagana. Labake alijilaumu sana kwa kumdanganya mzee wake. Ilibidi afungue drawer kisha akatoa kisu akaweka chini ya mto. Hii ni kwa usalama zaidi endapo kama huyo mtu atakuja kumfanyia vitendo vya ajabu tena. Leo sasa Chioma alikutana na Sunday, akamsalimia eti habari mwenye siri zake. Hey. Jamaa akamuuliza unaongelea kuhusu nini wewe? Akamwambia unajua inafurahisha sana eh? Labake hajaongea chochote kile na hataongea kabisa kwa sababu sio aina yao wasichana, lakini niliona kivuli chao kinatoka ndani ya chumba chetu. Chioma akamwambia kwamba alisikia harufu ile ile ambayo jamaa huwa anaipulizia mara chache kwenye kikao cha vijana. Sunday akasema Chioma, unacheza mchezo wa hatari sana, ni vyema ungekuwa makini. Chioma akasema mbona mimi sijasema kitu na sitosema, ila tu kama utaifanya ionekane na thamani kwangu. Namaanisha kwamba kilichofanyika kishafanyika, si ndio? Na mimi sio Labake, siwezi kulia kwenye kona. Jamaa akamsogelea kisha akamuuliza niambie unataka nini sasa? Kikamsogelea woyo, zero distance baba. Akamwambia nakutaka wewe, nataka umakini wako wote hapa, si kwa watu wengine au mambo ya kikanisa. Nahitaji umakini wako tu bro. Kwa hiyo Sunday ndo alimfanyia kile kitendo Labake, na Chioma aligundua hicho kitu vizuri tu, lakini alikaa kimya. Hakutaka kumwambia mwenzie na hakumshirikisha mtu yeyote yule. Na yote ni kwa sababu ya mapenzi, yani kwa sababu anampenda mshikaji hivyo ameamua kutumia hii kama fursa. Hey. Baada ya siku kupita, Labake hakuwa sawa baada ya tukio lile kutokea. Alikuwa akipita salimii mtu yeyote hata kama anamfahamu. Na hiki kitu Yomi alikigundua. Akawa anasema kuna vitu vimebadilika sana. Labake ambaye alikuwa akisalimia watu sasa hivi anapita tu. Sunday ambaye alikuwa akitabasamu na kila mtu sasa hivi yupo kwenye makono huko anacheka na Chioma. Na Chioma na yeye amekuwa na mwanga wa ajabu kana kwamba anairishwa moto. Yomi maswali akambaki kichwani. Hajui nini cha kufanya. Mida baadaye ilibidi Yomi aende akamwangalia Labake. Alipojaribu kutaka kujua ni kitu gani kinaendelea, lakini Labake hakumpa ushirikiano kabisa na alikataa hata kukaa kuongea naye. Baadaye Yomi alikaa peke yake. Huyu jamaa ana tabia kuandika mistari yake ambayo huenda ni vitu ambavyo vimetokea kwa siku au kwa mwezi. Basi siku zilienda, Yomi alijitahidi sana mpaka akafanikiwa kuwa karibu na Labake, na alikuwa akimpatia muda mzuri na kuongea maneno ya kumtia moyo. Labake pia furaha ikaanza kurejea. Huku kwa wataalamu wetu wenyewe ni fimbo tu kila wakati. Sunday ikawa mtumwa wa mapenzi, na jamaa na hakika anafanya yote ili siri yake isifichuliwe tu. Sunday akiwa pale alikumbuka miaka 10 iliyopita, enzi hizo akiwa bado yupo shule. Jamaa alikuwa ni mkorofi sana na alikuwa akikubaliwa na wanafunzi wengi mno kulingana na utukutu wake. Mara kadhaa pia Sunday alikuwa akiwachokoza wasichana kwa kuwanyanyasa kijinsia. Kama hicho kitendo alichokifanya hapo ni unyanyasaji huo, kwa sababu amefanya kitu sio kwa ridhaa ya binti, na alikuwa akiwatupia pesa. Kibonge kazikimbilia pesa na hata hajaguswa yeye. Baadaye mida usiku alipokuwa amelala, Yomi hakulala kabisa. Hivyo alinyata taratibu na akafungua begi la Sunday. Alikuwa anataka agundue kitu fulani hivi. Kweli akatoa kidaftari cha Sunday kisha akaanza kusoma. Aligundua vitu vingi sana ambavyo Sunday huwa anavifanya na anaviandika pale. Huwezi amini, alikuta majina ya wasichana baadhi yako pale kwenye ile daftari, na akakuta jina la Labake pia limeandikwa. Akasoma jamaa ameandika kwamba Labake mchezo umeanza. Kupekua pekua tena akuta kuna kibox cha kijani ambacho kina saa na bangili. Yomi aliangalia tu na sijui mtu anayeishi hapa ni mtu aina gani. Siku iliyofuata wakati Sunday ameshika begi lake, aligundua tu begi lake limeguswa na mtu na akajua moja kwa moja atakuwa ni Yomi. Baada ya pale Sunday alisearch kwenye drawer akakuta kuna diary ya Yomi, hivyo ikabidi aifungue na aanze kusoma. Akakuta Yomi kaandika mashairi kumuhusu. Pale pale akajua tu Yomi tayari kuna kitu anakifahamu. Basi Sunday alishika simu yake na akampigia mpenzi wake ambaye ni Chioma, kisha akamueleza kila kitu kwamba Yomi atakuwa amegundua kitu kuhusu wao. Upande wa pili kwa Yomi na Labake wamezidi kuwa karibu sana, na sasa hivi Labake angalau hata anafurahi. Huku kwa Chioma, Sunday alienda pale. Alipofika alijaribu kumhoji maswali akihisi kwamba huenda Chioma atakuwa amefungua mdomo wake na kumwambia Yomi. Chioma alikataa kabisa akisema kwamba yeye hajafanya kitendo kama hicho. Sunday alikuwa akiongea kwa vitisho sana mpaka Chioma akamwambia kwamba kama chochote kikinitokea mimi watu watajua tu. Jamaa akamuuliza nani? Labake. Labake ni mkimya sana na Yomi pia ni mpole sana, hawezi kufanya chochote kile. Angalia huku na kule Chioma, uko peke yako zaidi ya kuliko unavyofikiria. Chioma akauliza kwa hiyo unataka kufanya nini sasa? Sasa Sunday akawa na mipango mibaya juu ya Yomi. Lengo lake ni ampoteze Yomi ili ushahidi wowote usijulikane. Chioma akamuuliza unafikiria nini sasa? Sunday akasema anataka limalize hili swala kabla halijawa kubwa, na likiwa kubwa atashindwa kulirudisha nyuma. Chioma akauliza kivipi? Jamaa akamwambia kwamba wanatakiwa watumie simu ya Labake na watamtumia Yomi message. Message ambayo Yomi akiisoma itaonyesha kwamba Labake ana nia naye au anaonyesha kuvutiwa naye au ni kama kuna kitu anakihitaji kabisa kutoka kwake. Chioma akamwambia wewe unaumwa eh?
Jamaa akasema mimi nafanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo lengo la Sunday ni kwamba message itakapotumwa kwa Yomi, Yomi atafuata maelekezo ya message kulingana na atakavyotuma. Hivyo akienda tu pale atajikuta tayari yupo kwenye matatizo. Sasa ni matatizo gani? Mimi na wewe hatujui. Chioma alisema kama ukifanya hivyo itaenda kumharibia Yomi tu, itamharibia mpaka Rabaki pia. Jamaa akasema Rabaki tayari ameharibiwa na yeye mwenyewe aligundua hilo. Chioma, nisaidie mimi nitakusaidia wewe, au twende wote chini. Jamaa akatoka pale akamwambia una hadi kesho kufanya maamuzi, fanya chaguo sahihi eh? Kisha mshikaji akatokomea. Usiku ulipofika, Rabaki alikuwa chumbani kwake ameketi kitandani. Akawa anasema kwamba baba aliwahi kusema kwamba akili yako inapokuwa na kelele, fanya chumba chako kiwe kimya. Lakini hata kwenye ukimya wote huu bado ipo kelele. Mwisho Rabaki ikabidi alale tu. Basi alizima taa pale kisha akalala. Alipolala tu, baada ya muda kidogo, Yomi aliingia pale ndani na alikuwa akinyata. Alifunga mlango taratibu kisha akaanza kuita Labake. Basi taratibu alianza kusogea mpaka kitandani alipo Labake. Pause kwanza. Angalia sana hiyo bangili aliyovaa mkononi. Ni zile zile ambazo yule mbakaji wa mwanzo alikuwa amezivaa. Aya, tuendelee sasa. Mshikaji alisogea mpaka pale kitandani. Alipojaribu kumgusa Labake tu, Labake aliinuka na kisu mkononi kisha akamchoma. He, na haikuwa ni kisu kimoja. Alimtoboa toboa sana yani. Pale pale akaingia Sunday, akauliza nini kinaendelea hapa? Kisha akawasha taa. Labake akasema ni yeye, akimaanisha ni yule mbakaji wa mara ya kwanza. Akasema na amevaa saa kama ile ile. Tulisho masaa yaliyopita tunamuona Chioma akiwa pale chumbani. Wakati huo Labake alikuwa bafuni akioga. Chioma alishika simu ya Labake na akatuma meseji kwa Yomi. Alituma meseji ya kwanza akisema kwamba hawezi kulala. Kwa maana hiyo Yomi akiona kweli atajua aliyetuma ni Labake. Meseji ya pili ikasema kwamba ninaendelea kukufikiria tu, jinsi unavyonitizama na jinsi unavyonifanya nijihisi salama. Chioma akaandika na meseji ya tatu tena. Akasema kwamba njoo usiku wa manane chumbani kwangu, usigonge hodi, wewe ingia tu ndani. Hey. Upande wa pili kwa Yomi hakuamini kabisa kama atakuwa ni Labake kweli. Moyo wake ulikuwa ukisita sana, mwisho akaamua aende tu. Basi alifungua kabati akachukua perfume akajipulizia, na hii perfume ilikuwa ni ya Sunday. Pale pale Sunday aliingia akajifanya kama amemfumania, kisha akaa kama anamuhoji kwa nini anatumia vitu vyake. Mshikaji akamuelezea kwamba anatoka nje kidogo, hapo kuna mtu anakutana naye. Basi Sunday akajifanya amefurahi sana mbele ya macho ya Yomi, anaona kabisa mshikaji wake anamsupport. Sunday alitoa saa akampatia na ile bangili mshikaji akavaa. Baada ya pale akampulizia na maperfume mengi sana, mshikaji akatoka bila kujua kwamba ndo anaelekea kwenye matatizo hivyo. Kumbukumbu inaisha, Yomi upo chini pale, alafu Sunday anamshika kichwa ni kama anamtuliza hivi. Wazee, kuna watu wana roho mbaya sijawahi kuona. Hey. Huyu jamaa mwanzoni umfikirii kama yupo hivi. Afa akatoka pale chapa akamfuata Labake akamkumbatia. Anamwambia kila kitu kipo sawa. Wakati huo Labake ni kilio tu. Jamaa akamwambia sio kosa lako. Basi akawa anambembeleza pale, anajionyesha ni mwenye upendo sana. Alafu mshikaji akawa na tabasamu. Hey. Hapa ndipo ile sentensi inakuja inasema kwamba wakati mwingine mtu mbaya pia hushinda. Yaani si kila mara wema hushinda, wakati mwingine pia wabaya wanashinda pia. Wewe unaionaje hii? Iko sawa kweli? Hii movie imekuwa ni funzo kubwa sana kwa jamii. Niambie hapo chini kwenye comment, ni kitu gani umekipenda kwenye hii movie na ni kitu gani umejifunza. Pia nikukumbushe kusubscribe na kuwasha kialama cha kengele ili kupata taarifa recap zetu mpya. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.